Wengi wanasema, wengi wanasema
Lazima ujipange. Okay, mimi nitasema hivi Jalas, usingoje mshahara wa Disemba na ulipe hii 2 months.
hapo utaumia.
Pale Novemba lipa Disemba.
Wanasemaga,
Hii end of November lipa ya Disemba.
wengi wanasema usicheze na kazi, cheza na mshahara. Lakini katika hii miezi mbili inakuja, usicheze na kazi na usicheze na mshahara, manake utapata tabu sana Januari itakapokuja, kwa sababu sio emergency.
Mshahara itakapokuja pale.
January is not an emergency. That's one thing we have to agree on. Saa hizi tunapozungumza kuna siku 50, chini ya 50, hata sasa chini, almost chini ya 50.
Yes.
Januari ingia hapa full dose, unanipata?
Pigim
Kwa sababu Disemba ina mambo mengi sana, na pia Disemba pia usiishi maisha yako ya kawaida pale Disemba, kwa sababu there is no doubt Disemba ni wa msimu wa sherehe.
December. Wacha ikuteke jamani.
Wacha pia ikuteke, usijinyime sana. Oh, jamani, kwa sababu Januari itakuja, wacha niishi hapa kwa omena na managu. La, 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 hapana, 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 hapana.
Umefanya kazi kwa miezi 11.
Umefanya mwezi 11, pia ni wakati ambapo jamani, kasoda katembee, kakinywaji katembee.
Badilisha kwanza, panda upgrade kinywaji kidogo. Upgrade kidogo tu.
Ndio, toka kwa chang'aa jamani.
Useme hii Disemba kama nilikuwa niko pale kwa chang'aa toka.
Toka kwa chang'aa. Kama we ni mtu wa chang'aa, unatoka kwa
Kama uko kwa keg, kama wewe ni mtu wa keg, panda kidogo.
ni rahisi. Kama we ni mtu umezoea chang'aa, toka kwa chang'aa, ingia hata kwa konyagi.
Ingia.
Kama we ni mtu wa konyagi, basi toka kwa konyagi, ingia kwa Kenya Cane. Kama ni Kenya Cane, toka hapo ingia kwa Blue Moon.
Okay.
Wewe kwa Blue Moon, ingia basi kwa Chrome kidogo. Wewe ni mtu wa Chrome, panda kidogo hata Red Label. Kama we ni mtu wa Red, ingia kwa Black jamani. Kama we ni mtu wa Black, ingia kwa Glen. Kama ni mtu wa Glen, Chivas itaweza. Kama we ni mtu wa Chivas, Hennessy, unajua inuka kidogo for December.
For December only. For December only.
Lakini hizi zote zinaweza fanyika kama utajipanga wakati kama huu ambapo bado tunaongea juu ya mambo haya
Ukiwa umesalia na mishahara mingapi?
miwili. Lipa rent yako mapema.
Before the year 2018 ends.
Hii November salary ukipata, hata kama itatosha yote, lipa nusu ya nyingine, moja na nusu.
Yes. Yes. Ya ile rate nyingine nusu nusu. Good idea.
Kama utalipa moja na nusu, unajua inapatia hata landlord ile picha, yani huyu jamaa anapenda kulipa, unajua.
Moja na nusu. Anapata picha fulani. Ana kitu anafanya.
Ama ukiweza lipa, lipa zote mbili, unanipata?
Yes. Yes.
Ni vizuri
Unajua mshahara wa Desemba unaingia tarehe 20 wa Desemba.
kabisa,
Sasa huu wa Novemba lipa tu mbili. Kwa sababu wa Desemba utaingia mapema sana.
lipa haraka sana kabla hata zitakutana kama wewe ni mtu
Tarehe 20 tibim. Kama bado hujamaliza kule Novemba, lakini Desemba nayo imefika labda. Kama wewe ni mtu ambaye anatumia hela vizuri, utashikia mbona tena huku kumefanyika nini bwana?
labda, ndio, ehe, kabisa,
Sijamaliza kule kwa Novemba, Desemba. Sasa hiyo ya tarehe 20 hiyo ndio huwa inalipukia watu kichwani kabisa.
ndio manake uko nao tarehe 20,
Na bado hujamaliza mshahara wa Novemba.
ndio. Na sasa hii ya tarehe 20 inafaa ikupeleke mpaka Januari 30.
Yes.
Kumbuka umezoea kutumia pesa yako,
Kwa siku 30.
sasa utazitumia kwa siku 40. 40.
Kweli. Kweli.
Unanipata sasa? Then January month is 40.
Yes.
Na kutakuwa na maswali mengi hapa, school fees nini.
Yes, yes.
Utakuwa umetumia pesa yako mingi sana kuliko umezoea.
Christmas, Boxing Day, nguo za watoto.
Pesa yako unatumiaga mwezi moja, lakini haina vitu mingi za ni rent, chakula, nini.
Yes. Haina, si safari, sija kwenda ushago nini, hakuna.
Sasa hii ni safari, hii ni kuku, hii ni somo, nini nini, yani unatumia.
Watoto nguo zao za Christmas.
Sasa kuna vitu ambazo ukijipanga nazo mapema utajisaidika. Alafu kuna marafiki wenye hawajakuwa karibu na wewe mwaka mzima, unanipata?
Yes. Yes.
Wasikuwe na wewe karibu Disemba, vile wamekuwa mbali, wacha wakuwe mbali, unanipata?
Okay. Yes. Kabisa. Yes.
Simu zile za uko zipunguze sana kujibu simu kama hizo na messages kama hizo wakati wa Disemba, zipunguze. Kama umelost, sija lost, nimekuwa wewe ndio umekuwa umelost, unajua niko na kakitu, unataka kukula pesa yangu. Kuwa mtu wa kujibu watu namna hiyo na kuambia watu ukweli, na pia kuwa mtu wa kukataa.
Okay.
Kukataa, tuende nini?
All right.
Siendi, niko na ndio.
Shughuli zangu.
Kisha penda kukaa karibu na familia sana.
All right.
Hawata kukula zaidi kuliko, haina hasara sana kukaa na familia kuliko kukaa na marafiki.
Haina hasara sana familia.
Kama wewe ni mtu nataka kukuepuka sana Disemba ikianza, we si familia yangu, we ni rafiki yangu.
Mimi.
Nataka kujaribu kukuepuka sana. Nataka between Januari, Disemba to Januari, nataka tuonane kama mara 4 peke yake
Untoroke kama ukoma. Na ni hapa kwa studio.
hapa kwa studio. Nazungumza kule nje, kukaa na wewe katika kikao moja kwa hizo siku 50, na nataka isipite mara 4, kwa sababu ninapokaa na wewe chini, hasara ambayo napitia huwa double, unanipata?
Oh, nje, okay. Yes. Yes. Okay.
Na si ati sikupendi kama rafiki yangu, lakini kukuepuka itanisaidia sana Januari.
Yes. Januari, katika siku za usoni.
Wewe pia uniepuke.
Kabisa, kama ukoma. Kama ukoma. Kama ukoma. Kuanzia saa hizi nataka nikuepuke kama ukoma.
Kabisa.
Kabisa kabisa.
Itakusaidia sana Januari. Manake Januari unajua yule mtoto wako mdogo yaingia shule, si ndio?
Kabisa itanisaidia. Kabisa, kabisa.
Nani?
Tania.
Tania anaingia shule.
Tania anaingia shule. Yes.
Sasa ona, nikianza kupiga mahesabu kama hizo hazinipi ruhusa ya kutaka kukua na wewe karibu.
Anaanza baby class sasa kule kwenda kucheza na kulala. Yes.
Ningependa kuona watoto wako waende shule. Si ati Januari unanianzia jamani, Jalas, unajua wewe ndio ulikuwa tu ukikunywa gledi yangu ukinisaidia kuitisha, jamani nisimamie kwa siko hapo kabisa.
Kabisa.
Nataka tumalizane, tuonane mara 4 Disemba mzima kabisa. Unanipata?
Tena kwa mpigo zaidi. Kwa saa 2.